Hapa.
Na mbona hutaki ingie?
Na hata akiwa hapa hamwezi muona.
Hebu nitafute bwanangu.
Hapa hakuna hapa bwana yako.
Nataka nitafute bwanangu.
Ampiti hapa.
Madam, ngoja kwanza.
Na nyinyi akina nani hakuna?
Wacha tuangalie kwanza. Tuende tuangalie huko ndani, si ndio?
Hapana, chifu hayuko hapa.
Ah.
Kwa sababu ile ni room nyingine na naona sijui kuna mlango ama nini.
Hapana.
Na mbona hutaki tuangalie?
Hakuna hapa chief. Hakuna, ampiti hapa, siwaamini nyinyi.
Kama unajua bwana yako si
Ehe, acha
Hapa nyinyi,
mhalifu, mbona
tuangalie.
hapana nyinyi.
Acha tuangalie.
Ampiti hapa,
Acha tuangalie
Clinton, bana huyu ni mwanamke anatushindaje kutoka kwa njia bana?
ampiti hapa, ampiti hapa. Ampiti hapa. Chifu hayuko hapa ndani.
unajua pia ni venye tuna kurespect wewe ukiona
Kule ndani hakuna.
Anaweza kuwa ako hapa lakini hamuoni,
Ngoja, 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 ngoja.
Chisaka kweli. Ni respect tunapewa na hutaki tuingie kwa ndani.
hamwezi muona. Hakuna, nyinyi siwaamini. Nyinyi akina nani? Nyinyi mmetokea wapi?
Madam, enda uangalie.
Mmetokea wapi?
Madam,
Madam, ingia huko ndani.
Mmetokea wapi?
enda uangalie. Madam,
Hakuna.
Hiyo kwa ndani.
Ampiti hapa.
Acha angalie.
Ampiti hapa. Ampiti. Hakuna, hayuko hapa ndani. Hakuna, hayuko hapa ndani.
Kule ndani simuoni mtu yoyote.
Hakuna mtu hapo ndani.
Hai.
Chief yuko huku le.
Na nyinyi akina nani?
Hebu tuambie mahali chief yuko.
Hayuko hapa ndani.
Chifu yuko wapi?
Tuambie mahali chief yuko.
Hayuko, hata mwezi muona, hata akija hapa mwezi muona.
Madam, tutakutandika.
Ai, kwani
Kwani mnauza watoto pamoja?
Huyu
nyinyi pia mko naje na bibi ama mnataka ama mko naje na chief?
haujajua vile tunafanyia watu sisi.
Tunataka yeye na chief.
Kwa sababu
Yes, hello guys, welcome again. Leo tuko na mgeni hapa, though hatumjui. Sisi ametupigia simu tukiwa na Clinton na Ibrahim ya kwamba anataka kutuona. So I don't know what's the problem. So madam, umetuita hapa, shida ni nini? Kwa sababu sisi wenyewe mimi sikujui, na labda tuambie mbono, okay, ni sababu gani yenye imefanya mpaka ukatuita hapa hivi?
Sababu yangu kuwaita ni kwa sababu nimeona kwa YouTube mzee wangu ako na biashara mbaya ambayo haijanifurahisha ya kuwa anauza watoto, anafanya child trafficking.
Ngoja, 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 ngoja.
Nataka nijue ni kweli ama si kweli.
Ngoja bwana ya mjue umeingia tu ni kama hatuja, mimi sijakuelewa. Mimi vitu kama hizo mimi hata sijui. Vitu kama hizo mimi sijui. Umesema sijui bwanako anahusika na child trafficking. Mimi hizo vitu sisi hatujui vitu kama hizo.
Naam, bwanangu ni huyo ambaye alikuwa amepostiwa, nilimuona kwa YouTube, ambaye ni chief ambaye anafanya biashara chafu. Anawasafirisha watoto, anauza watoto. Maanake wakati tuliona na yeye, mimi sikuacha akiuza watoto. So nimetoka Qatar juu ya hiyo, maanake niliona kwa mtandao. Nataka nijue ni kweli ama mnaekelea huyo mzee yangu.
Ngoja. Kwa mtandao, uliona kwa mtandao gani?
Niliona kwa mtandao ya YouTube.
Sababu
Yeah.
Chief.
Chief ndio bwanangu huyo.
Unaweza mjua jina ama anakaje juu? Unajua si hata tunashangaa ukituambia bwana yako ni chief na sijui anafanya biashara chafu.
Naam.
Sijui ungeeleza kidogo tuelewe juu hatukuelewi kidogo. Unajua mitandao ni mingi.
Yeah.
YouTube.
Yeah, nilimuona kwa YouTube. Kwa hiyo inaitwa IBRAH. Wakiwa wamempost kuwa wanamtafuta wamuue, wamwangamize kwa sababu ameangamiza watoto wengi na hiyo biashara yake ya kuuza watoto.
Oh.
Na nataka nijue, je, ni kweli ama si kweli?
Chisaka. Unaji maneno. Na wewe huyu mzee wako wewe kulingana na wewe unaona ni anafanya hiyo biashara ama? Unajua pia sisi ndio swali tunajiuliza. Huyu mzee wako amewahi husika kwa hiyo biashara?
Wakati mimi nilikuwa Kenya, sijapata hiyo mume wangu akiwa anafanya biashara chafu namna hiyo. Nilimwacha tu akiwa chief. Na alikuwanga chief mzuri wakati huo. Naomba mnaweza nipeleka kwake au?
Ngoja, ngoja. Mimi sisi okay, kusema ukweli sisi wenyewe hata tujaiweza kukutana kwa sababu huyo chifu ni kama sungura mjanja. Kumshika ndio tunajaribu kufanya hivyo. But sisi ndio tuko kwa mikakati ya kushika huyo chief mpaka tumwangamize. Umesikia? So mimi story ya kusema umetoka Qatar nini nini, mimi hata siwezi nikakuamini. Mimi saizi penye tuko hapa hatuwezi amini mtu yoyote. Umesikia? Hatuwezi amini mtu yoyote kwa sababu kulingana na situation yenye iko saizi, biashara inafanywa ni chafu, mambo inafanywa ni mbaya. So sisi okay, umetuita tukakuja, lakini sasa sisi hatuwezi kukuamini. Okay, wewe mwenyewe ukitaka kumtafuta, wewe mtafute peke yako, sisi tumtafute kivyetu. Hivyo tu.
Allah badi, umesema mnatafuta mume wangu umwangamize?
Yeah, juu biashara anafanya ni chafu.
Ehe.
That's why. So wewe kama ni kumtafuta, wewe itabidi umemtafuta kivyako, sisi tumtafute kivyetu.
Haiwezekani.
Alafu kwanza pia Chisaka pia, unajua pia kazi tunafanya ni kazi ambayo serikali kidogo Ilikuwa serikali lakini ilikuwa inaenda polepole, tunajifanyia kazi wenyewe, ambapo pia hatuwezi kuamini. Unaweza kuwa labda ni mtego, si ndio Chisaka? It can be a trap or we don't trust you. How can we know that you are the wife to the chief? Wewe ni bibi ya chief, tutajua aje vitu kama hizo? Unajua hii ni Kenya, na Kenya mambo mengi venye unaona inafanyika. Mtu anaweza kuja ajiseme aseme ni bibi ya chief, kumbe si bibi ya chief, ama aseme mimi so and so ni trap,
Inaweza kuwa ni track ama ni trick.
Hapana, mimi ni bibi ya chief.
ama you are planning how.
Chief hana bibi mwingine.
Alafu unajua chief unasema kulingana na kanda za video zenye tuliziona ni mtu mjanja sana, anaweza fanya anything kutupata tutafuta, unaona?
Mimi ndio bibi ya chief.
So hatuwezi jua kama ni wewe ama anatafuta. Unajua vichwa zetu zinatakikana, anafaa tuwe vichwa zetu.
Alituambia Chisaka ako na mganga.
Naomba ndugu zangu.
Sasa hapa sasa ni ngori. Alituambia yeye ako na mganga.
Ako na mganga wake.
Umeona?
Ama we ni mganga.
Naomba hivi ndugu zangu, si twendeni mnipeleke mahali huko, mtakuja nyuma yangu. Nawaahidi kuwa ndaweka security yenu. Hakuna chochote chief atakayomfanyia. Naomba tu mnipeleke mahali huko.
Chisaka unaonaje?
Hapo sasa kumwamini ndo ngumu. Unajua sasa hii Chisaka kazi kukua, okay.
Okay, tutakuamini aje kwa
Utakuamini aje?
Naomba mniamini mandugu zangu.
sababu pia sisi.
Mniamini maana yake mimi ndio bibi yake.
Okay, tufanye hivi.
Na ngoja kwanza Chisaka. Kulingana ile kanda ambayo tuli nini hiyo hidden camera ile tulikuwa tume nini huko, chief alikuwa anasema sijui nisikia kitu kama mambo na kupanda ndege.
Oh, mambo na airport.
So kuna uwezekano amekuwa huko Qatar. Mmekuwa naye Qatar?
Mimi sijakuwa naye Qatar. Mimi yeye ndiye alikuwa, mimi nimeenda Qatar. Akanizindikisha akaniacha huko kule.
Oh, kwa sababu kuna wakati ilisemekana sijui ameenda airport. Tukadhani labda ndio nilikuwa nauliza maybe anaweza kuwa amekuja huko.
Na mizigo.
Ama maybe mnahusiana na kuletea watu. Unajua anafanya biashara mbaya. Sasa sijui labda anakuletea watoto. But ni kutaka tu kujua. Jua ilisemekana alikuwa ameenda airport. So tujui.
Naam, la. Airport alikuja wakati mmoja akija kunichukua. Na wakati mwingine akienda kunizindikisha Qatar.
Wacha.
Wakati nilipokuwa naenda Qatar. Ndio maana nimetoka Qatar na kutaka kujua hii biashara zake anafanyia wapi.
Oh.
Naam.
Okay, tufanye hivi, nataka tuunde deal. Umesikia?
Naam.
Si ni bwanako.
Ehe.
Okay, pia sisi tunamtafuta kwa sababu vitu ameishi kufanya ni mbaya. Lakini pia sisi tuahidi ya kwamba utatusaidia kutuweka karibu na yeye. Si ni sawa?
Naam, nawaahidi ndugu zangu hakuna shida mtapata. Na nitawalinda, nitawekea ulinzi ya kutosha. Naomba twende tuwampeleke.
Unajua sisi hata kile tunataka, hata tuna ubaya, hata tumuue ama tumfanye, lakini tunataka kuna watu wanalilia haki, unaona? Na ni vizuri wewe, najua wewe ni Muislamu, unaelewa mambo na haki, unajua tunaamini kwa haki.
Naam. Naam.
So kuna watu mpaka wapate haki yao.
Naam.
Tukikuwa kama ni kushikwa atashikwa, ama kama atakubali, ama labda pia anatumiwa, tumpate tu atuelezee tu ni nini yeye kama mtu ambaye anaaminika kwa society afanye biashara kama hii, kama hizo.
Naam. Kama hiyo.
So si hatuna shida, kama utatusaidia tunaweza tukasaidiana, si ndio?
Cha muhimu ni kwamba sisi wote tuende tujue kutoka kwake, tujue kweli ama ni mambo ya kubandikiwa na bandikiwa.
Na umejaribu kumwangalia kwake kwa sababu mimi ofisi yake tulichoma ofisi, hata si yake, tulichoma ofisi ya secretary. Sasa sijui tutampata wapi.
Naam. Mimi kwa nyumba yake nimepita, hakuna mtu kule. Nyumbani sijapata mtu yoyote.
So unataka tukupeleke kwa ofisi yake mahali anafanya kazi.
Nataka twende kwa ofisi tumwangalie kule, ndio tujue ukweli kutoka pale. Alafu ndio tujue hatua gani tutakayochukua.
Sawa, so itabidi sisi lazima tujiami, tuende tuchukue tools za kazi kwa sababu hatuwezi enda hivyo mikono bure.
Naam, hakuna haja ya tools. Naomba tu muweze kuniamini.
Chifu amekuwa mtu hatari. Unaelewa kwamba ako na bunduki?
Sisi hatuwezi kuamini.
Ako na bunduki?
Acha sisi tufanye venye tunataka.
Basi tufanyeni hivi ndugu zangu. Naomba twende mnionyeshe kwa ofisi yake ambayo niliwacha. Maanake ile ofisi nilimwacha amesha enda transfer kule. Sasa naomba mnipeleke kwa hii ofisi yake mpya. Mkinifikisha tu nyinyi mnaweza rudi.
So unajaribu kumaanisha kwani alihamisha ofisi?
Naam, ile kijiji alikuwa si hicho kijiji ambayo ako sahihi.
Okay. Oh. Nasikia maneno.
Ndio kwa maana pale penye ile siku tulienda,
Hata shughuliki.
hata sisi tunamtaka. So tufanye hivi, Clinton.
Wacha yeye tukue nyuma yake, but sisi tutakufuata kinyume nyume.
Na tunaweza
Sawa.
Fanya hivi, once umekuwa na yeye, we tu signal tu.
Naam.
Umesikia?
Na usimwambie chochote.
Sawa.
Usimwambie sisi tuko, tafadhali nakuomba.
Ah.
Na usimwambie ati kuna watu wanakumtafuta.
Naam.
We enda tu vizuri, umuulize chief bwanangu nini nini nini, alafu uanze kumhoji tu pole pole.
Sawa. Naomba ndugu zangu mje nyuma yangu eh.
Sawa, ni hivi ni hivi.
Haya.
Kumbe Ibra. Twende.
Twende tuone mambo ni gani.
I think ni hapo. Ndio maana watu wako hapo kwa chief leo.
Hey, habari ya mama.
Nzuri sana.
Hey, naomba nikuulize wapi bibi bwanangu?
Eh. Eh. Bwana wako mgani?
Bwanangu ni chief.
Chief.
Ya.
Chief.
Chief wa hii kijiji ndio bwanangu.
Chief wa hiki kijiji?
Eh.
Chief wa hiki kijiji si ni bwana yangu?
Bwana yako namna gani? Huyo ni bwanangu.
Bwana yako kutoka lini?
Huyo ni bwana yangu na hana bibi mwingine.
Kutoka lini na umekuwa wapi wewe?
Na hana bibi mwingine.
Na umetoka wapi wewe?
Nimetoka Qatar.
Hiyo miaka yote umetoka wapi?
Nimetoka Qatar.
Kuanzia lini?
Nimetoka Qatar na mimi ndio bibi yake.
Tangu lini?
Na wewe ndio nani?
Mimi ni bibi ya chief.
Wewe ni bibi ya chief, chief mgani?
Chief wa hii area.
Allah body.
Ngoja, ngoja.
Wewe unajua ile kitu unasema?
Mimi najua.
Eh.
Eh.
Ehe.
Eh.
Mimi sijajua chief ako na bibi. Mimi ndio bibi ya chief.
Mimi ndio bibi ya chief na umetokea wapi?
Mimi ndio bibi ya chief.
Mimi ndio bibi ya chief.
Chief hana bibi mwingine.
Mambo gani hii sasa?
Tangu lini? Mimi najua mimi ndio bibi ya chief.
Chief hana bibi mwingine.
Eh?
Mimi ndio bibi yake.
Ah ah, mimi ndio bibi ya chief.
Nakwambia mama, mimi ndio bibi ya chief.
Sasa kuanzia lini?
Kuanzia kitambo mimi ndio bibi ya chief.
Na ulikuwa wapi?
Nimetoka Qatar.
Miaka ngapi?
Chief hajakwambia?
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. We. Kuulize. Wewe unafanya nini hapa?
Mimi ni bibi ya chief.
Okay, wewe ni bibi ya chief.
Eh.
Na okay, sisi tuko hapa tunataka huyo bwanako. Yeah, kuna tunamtafuta sana. Mwanzo kwake tumeenda tumemkosa.
Unamtafutia nini?
Na huyu amenitafuta akasema anataka kuongea na bwanake kwa sababu vitu wanafanya hazijamfurahisha.
Bwanake chief.
So sikiza, so hatujakuja hapa na ubaya mwanzo. Kama wewe utakuwa mmoja wao wahalifu, so unajua pia wewe tutakuacha, tutaenda na wewe.
Mimi sijui chief ni mhalifu.
Umesikia? Okay, ni sawa.
Chief ni bwana yangu na sijui kama ni mhalifu.
Okay, si mhalifu.
Na nyinyi akina nani?
Lakini
Nakuuliza chief alikuwa lini?
Mimi sasa tuko na miaka tumekaa.
Mwaka ngapi mko na chief kama amekuoa?
Sasa tuko na miaka 5.
Alikudanganya hana bibi?
Sasa wewe na ulikuwa wapi? Mimi hakuniambia kuna bibi.
Na nakuuliza aje ama unafanya na yeye hizo biashara chafu?
Mimi hakuna biashara tunafanya na yeye.
Mnauza naye watoto huko kwenye anauza.
Wapi? Hakuna mahali tunauza na yeye watoto. Mimi hakuna mahali tunauza na yeye watoto.
Wewe ndio unafanya children trafficking.
Ba, sio hapa una sasa na wewe ni nani kwanza?
Wewe ndio umemharibu bwana yangu. Mimi ni bibi yake.
Bibi yake wa kutoka kuanzia lini?
Wa kuanzia kitambo.
Na kwa mbona sikuamini?
madam sikiza, madam sikiza. Sisi chenye tunataka hapa ni huyo bwana wako, umesikia? Hatujakuja hapa mambo mengi. Kwanza Clinton, hebu angalia huko ndani kwa sababu anaweza kuwa kuna vitu inaweza kuwa imefichwa.
Wacha nimwangalie. Nataka bwanangu.
Chief hayuko hapa.
Nataka bwanangu.
Hayuko hapa.
Nataka bwanangu.
Na
Hayuko hapa.
Nataka
mbona hutaki ingie?
Na hata akiwa hapa hamwezi muona.
bwanangu. Hebu nitafute bwanangu.
Hapa hakuna hapa bwana yake.
Nataka nitafute bwanangu.
Ampiti hapa.
Madam, ngoja kwanza.
Na nyinyi akina nani hakuna?
Acha tuangalie kwanza. Tuende tuangalie huko ndani, si ndio?
Hapana, chifu hayuko hapa.
Yeah.
Kwa sababu ile ni room nyingine na naona sijui kuna mlango ama nini.
Hapana.
Na mbona hutaki tuangalie?
Hakuna hapa chief. Hakuna, ampiti hapa, siwaamini nyinyi.
Kama unajua bwana wako si
Ehe.
Hapa nyinyi,
Acha tuangalie.
mhalifu, mbona
hapana nyinyi.
Acha tuangalie.
Wacha tuangalie.
Ampiti hapa,
Acha tuangalie chief.
Clinton,
ampiti hapa, ampiti
Ah.
bana huyu ni mwanamke anatushindaje kutoka kwa njia bana.
hapa. Ampiti hapa. Chifu hayuko hapa ndani.
unajua pia ni venye tuna kurespect wewe
Kule ndani hakuna mtu.
Anaweza kuwa hapo hapa lakini
Ngoja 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 ngoja.
chief sasa kweli.
hamuoni, hamwezi muona.
Ni respect tunapewa na hutaki tuingie kwa ndani.
Clinton.
Hakuna, nyinyi siwaamini, nyinyi akina nani? Nyinyi mmetokea wapi?
Madam, enda uangalie.
Mmetokea wapi?
Madam,
Madam, ingia huko ndani.
Mmetokea wapi?
enda uangalie. Madam.
Hakuna.
Ingia huko ndani.
Ampiti hapa.
Acha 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 angalie.
Ampiti hapa. Ampiti.
Eh.
Hakuna, hayuko hapa ndani.
Simuoni mtu.
Hakuna, hayuko hapa ndani.
Kule ndani simuoni mtu yoyote.
Hakuna mtu hapo ndani.
Hai.
Chief yuko huku le.
Na nyinyi akina nani?
Hebu tuambie mahali chief yuko.
Hayuko hapa ndani.
Chifu yuko wapi?
Tuambie mahali chief yuko.
Hayuko, hata mwezi muona, hata akija hapa mwezi muona.
Madam, tutakutandika.
Ai, kwani
Kwani mnauza watoto pamoja?
Huyu
nyinyi ndio mko naje na mimi ama mnataka ama mko naje na chief?
haujajua tunafanyia watu sisi.
Tunataka yeye na chief.
Sasa mimi mko naje na mimi ama mko naje na chief?
Mnauzanga watoto wapi?
Mimi sijui, mimi hata hakuna biashara kama hiyo najua.
Unajua chief hana bibi mwingine?
Wapi?
Eh.
Yes, isipokuwa mimi hakuna mtu mwingine.
Sio wewe, mimi ndio bibi yake.
Hakuna, mimi ndio bibi ya chief.
Ndio hii. Ndio hizi. Kama chief hakukwambia amefanya harusi, angalia hizi album. Hii ni album yangu.
Hebu.
Chief tulifanya naye harusi.
Huyu.
Hadi umefanya lini ndoa?
We, hebu.
Eh. Hii ni album ya harusi.
He?
Kwani hapa kuna kwani chief kuna mabibi wangapi?
Unaona? Pamoja na watoto wetu, tuko na watoto 4. Chief hajakwambia?
Mimi hakuna kitu kama amenia.
Huyu ni yeye ama si yeye?
We.
Ni yeye ama si yeye? Ni yeye ama si yeye? Unaenda wapi madam?
Naenda kutafuta hiyo chief.
Unaenda wapi na kisu?
Unaenda wapi?
Naenda kumtafuta.
Kisu unaenda?
Wewe ngoja, unaenda wapi na kisu?
Wachaneni
Unaenda wapi?
Hebu rudisha hiyo kisu huku.
na mimi. Hapana, naenda kutafuta, naenda kumtafuta.
Ona?
Acha aende, acha tu aende, hata muue ni sawa.
Atupunguzie kazi.
Allah badi wallahi Allah.
Huyo atakuwa amefungia kazi.
Chief amenifanyia hivi.
Pole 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 madam. Sasa tutakusaidia aje swali? Wewe na wewe mbona ulifunga ndoa na mtu mwenye ujui? Ndio hii sasa hatujui hata kama huyo ni bwana, huyo ni bibi yake mwingine ama tena kuna mwingine, kuna mwingine.
Lakini mimi naona ule si bibi yake, naona ule ni mkora.
Sasa tuelewe.
Kulingana vile madam anaongea, anaweza kuwa ni mkora.
So tutafanya hivi, tufanye hivi.
Ni mkora tu mwenzake.
Acha tufuate huyu madam pole pole. Tujue sisi haja yetu ni chief. So madam, sisi tunakuhakikishia, umesikia? So itabidi sasa urudi mahali utulie. Hii kazi wacha tuachie sisi.
Tuliza akili, lakini tutakuwa tuna communicate, tutakuwa communicate.
Wewe tuliza akili. Wewe tuliza akili, wacha sisi tufuate huyu mwanamke.
Naomba mkimuona mniambie mahali yuko, niende anipe talaka yangu.
Ni sawa, okay.
Kutoka saa hii yeye si bwanangu.
Okay, ni sawa. Tukifika tutakwambia.
Naam.
Lakini wacha kwanza tufuate huyu mwanamke pole pole nyuma nyuma ndiye asituone, lakini sisi tunataka tu tupatane na huyu chief.
Naam.
Wacha tuende pole pole, umesikia? Chini ya maji tumfuate mpaka mahali ataenda kukutana na huyo chief.
Sawa.
Umesikia?
Haya.
Sawa. Ibrahim. Sasa sijui utaenda kutulia, utatulia hapa ama
Mimi nitatulia. Hapa nitoke.
Lakini
Na hapa ni risk.
hapa ni risk?
Utaenda sasa wapi madam?
Nitaenda kwa nyumba yangu.
Kwa sababu juu hata naona kuna gari fulani
Inakuja hapo ama tungeona magari.
kuna gari ya black.
Akae na yeye hapo.
Sikiza, kuna gari ya black ndio ile inaingia. Sasa tufanye hivi bra. Inaweza kuwa ni chief, si ndio?
kwa nini anaingia?
Hiyo gari inaenda parking. So tufanye hivi, madam.
Naam.
Ni riski sana wewe kukaa hapa. Twende tukuonyeshe mahali wewe utakaa. Wacha sisi Clinton, hebu muonyeshe mahali atakaa, mahali safe. Akituliza akili, wacha sisi tufuate umama nyuma nyuma. Umesikia? Sisi tufuate umama nyuma. So, Ibrahim.